Ni tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa chaneli yetu, lakini kwa wewe mpya usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata notification. Lakini kikubwa ni kushukuru sana wewe ambaye unaandika comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Shukran Ruaha Catholic University kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Lakini kama wewe unahitaji kutangaza na sisi, usisahau kupiga namba ya simu hapo chini ili uweze kupata maelezo mbalimbali juu ya namna ambavyo unaweza kufanya ili kutangaza nasi kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mikataba Dubai kutoa ajira 204,500, wawekezaji kutoa mwezi huu, Rais Samia kutangazwa bure jengo refu duniani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Samia, viongozi wa dini wateta Ikulu, habari katika ukurasa wa 8. Dr. Mwinyi ana matumaini makubwa na sensa, habari katika ukurasa wa 3. Hoja za muungano za pungua mwaka mmoja wa Samia, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Majaliwa atoa mwelekeo kuboresha kilimo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 21. Wanafunzi wa Tanzania waanza kuondoka Ukraine, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti ya Habari Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni Watanzania wapewa siku 55 Poland, ni waliokimbia vita Ukraine, serikali yatuma maofisa kusaidia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 8. Gazeti Mwananchi limeandika maaskofu Katoliki wataka upatanisho wa kisiasa kijamii, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Kesi ya mke wa bilionea Msuya, shahidi aeleza eneo mauaji yalikopangwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Othman Masoud atema nyongo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika viongozi wa dini waomba kesi ya Mbowe imalizwe, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ziara ya Rais Samia Ulaya, Dubai yaibua maelfu ajira, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mwinyi akoshwa maandalizi ya sensa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Ujenzi reli ya kisasa ya mizigo wanukia, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hoja 11 za muungano kati ya 18 zaondolewa, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Othman afunguka mafanikio mwaka mmoja wa Rais Samia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika viongozi wa dini wamwombea Mbowe msamaha kwa rais, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika serikali yatuma maofisa Poland, Hungary, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Uhuru ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni baba adaiwa kuua mwanaye kwa shoka, ni wa miezi 4 alikuwa amebebwa mgongoni na mama yake. Matukio zaidi ya mauaji kutokana na wivu wa mapenzi yazidi kutikisa Kagera, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Serikali ya wafuata wanafunzi Ukraine, habari imeandikwa katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika Jafo naye aanika mafanikio ya Samia, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti Majira limeandika mshtakiwa wa ugaidi amshukuru Rais Samia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Jeshi la Urusi lashambulia mji wa Kharkiv, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Siri bendera ya Tanzania, picha ya Samia Dubai, hii habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Pata nakala yako ya gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele.
Na sasa tutazame gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni makamu wa rais adai katiba mpya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Makonda ayomba mahakama siku 21 kujibu hoja kesi yake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Diwani atajwa kesi ya mauaji dada wa bilionea Msuya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili yaliyomo limeandika EATV yawatambua wanawake vinara. Habari katika ukurasa wa 4. Wadaiwa kuacha masomo kwenda Kenya kuchunga. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika vikao 8 vimaliza kero 11 muungano. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini gazeti Nipashe limeandika wa Tanzania Ukraine waanza kurejea nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani, gazeti Nipashe Alhamisi leo limeandika Guardiola sina shida Grealish kutofunga. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Pablo atangaza vita mpya. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti Nipashe liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwangaza, uchumi wetu maendeleo yetu, lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni mawaziri watatu kitanzini miradi ya trilioni 20. Ni Januari Dr. Mwigulu, Dr. Kijaji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Wasomi wasio na ajira waongezeka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Mbowe kuanza kujitetea kesho. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. ACT yataka mfumo wa uchaguzi Zanzibar ufumuliwe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 11. Fisi aua mtoto chekechea akiuza nyanya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Ukraine chupu chupu kuuawa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wanafunzi 6 washikiliwa kwa kuchoma moto pikipiki ya mwalimu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwangaza limeandika katika michezo, Yanga ni mwendo wa hesabu za ubingwa tu. Habari ni katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti Mwangaza ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni viongozi dini wamwombea Mbowe kwa rais. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waomba vyombo vinavyohusika kutumia busara katika kesi inayomkabili na wenzake. Wampongeza Rais Samia kwa kuimarisha uhusiano na majirani na kimataifa. Mfumo wa elimu nao wataka uangaliwe upya kuepuka kuzalisha wahitimu wanaotegemea kuajiriwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwigulu aanika manufaa ziara za rais Ulaya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Imevuna fedha nyingi za mikopo nafuu, misaada na wawekezaji. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4. TRA yakusanya asilimia 96.8 ya lengo nusu mwaka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Mchechu mwenyekiti mpya bodi ya BOA Tanzania. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali hatujalipia tangazo la Tanzania Burj Khalifa. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Alhamisi leo, tukianza kwa kulitazama gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Saido Aucho, kazi wanayo, yumo Diarra, Feitoto Mayele, Nabi aweka mambo hadharani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dakika 180 za mshtua kocha Azam, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Simba tulieni muone mambo, Pablo anika ramani alianzisha mapema TPL. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya Biashara United, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwire Sonso alikufa kifo cha ajabu, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara kesho Ijumaa ni Kagera Sugar vs Namungo saa 10 kamili jioni uwanja wa Kaitaba. Lakini pia gazeti Mwanaspoti likiandika United yamfyeka Ralf Rangnick, habari imeandika katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti Sport Extra Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba Mayele akifunga tunampa mbuzi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele Sure Boy wapewa programu maalum Yanga. Kagere noma atupia 5 kwa dakika 807. Lakini pia gazeti hili limeandika Pablo aitumia Yanga kuwamaliza biashara United. Yanga imenoga mashine mbili za mpa kiburi Nabi. Yupo mpishi wa mabao ya Mayele. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Geita dhidi ya Yanga Jumapili saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika Chelsea yawekwa sokoni. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Lakini pia Sport Extra limeandika ratiba hapa, Burnley vs Chelsea ni Jumamosi saa 12 kamili jioni. Man City vs Manchester United ni Jumapili saa 1:30 usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na gazeti ya Sport Extra inatukamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo, siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 2022. Asante kwa sasa, lakini usisahau kutufuata Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.